Tuko oh. Ameniambia amechoka. Assalamu alaikum. Hi guys, hope you're all good. I'm also fine. So guys, I'm taking my mom somewhere. Na sijamwambia ni wapi. Let's see. I want to surprise her. So let's go and see how she will react. How nini nini. Okay guys, tuko shamba, so we are going to Malindi town. Ma. So guys, saizi saa 8, she's supposed to sleep, but I'm taking her. She's so mad at me, but let's go and see how she is going to react. Ambie mambo.
Mambo.
Hapa ilikuwa tumefika Malindi town, lakini tukaenda Mijikenda Chemist kununua dawa because I'm not feeling well, mafua, kukohoa. Na hapa ni mahali kwa kutengenezwa gate, yani za kila aina, majiko, everything, makarai. So nilikuwa nimekuja kuangalia one of my gates, hivyo something like that. Hiyo si story ya leo. So hapa tukakuwa tuna kama waste time hivyo, yani ndo asishikanishe where I'm taking her, but she was like, "Ah, why are we here?" Nikamwambia mimi nataka kutengeneza gate, blah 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 blah. Akasema it's okay, wacha nikusaidie kuangalia which one is the best. You know that? So she was right here, yani alikuwa ameboeka like, kwani bado, kwani bado? Kamwambia watu wameswali, juu ilikuwa ni 4. So watu wakakuwa wameswali, after kuswali ndio tukaenda, and I was there shooting like normal, vlogging like always, eh? Ye hapendi mambo ya kuvlog vlog, ndio maana mimi napenda sana. So from here tukaenda sokoni. Another thing bado najaribu kumuonyesha like we are not going here, we are going there. Tukachukua omena because anapenda sana omena, na omena pia walikuwa kwa list. Alafu tukachukua jodari, jodari pia walikuwa kwa list. Alafu tukachukua na kuku, but huko kwa butchery sikuweza kuchukua, nilimtuma yeye. But mashallah, samaki wazuri sana sana sana. Tukaingia sasa kwa duka ya wholesale. Hapa ndipo tulikuwa tunachukua vitu vyote ambavyo hana. Tulikuwa tunaenda na list kama vile tulivyoongea, list ndio kila kitu. Na list nilisaidiana kuandika nikiwa na my dad. Tuliandika, then nikachukua, nikaenda na yeye sokoni ama dukani kama hivyo. So hapo alikuwa anaekewa kila kitu ambacho hana, walivyokuwa wakunavyo basi hawakuweza kuchukua. Manake itakuwa sasa, siwezi kufanya hivi kwa sababu mwanangu ameniambia hivi, no way. So alikuwa anachukua kitu ambacho anaona kwake kina mahitaji, na hasad is real, eh? So I won't show everything, but just know nilimfanyia shopping, yani like ya mwezi mzima hivi ambayo itawasukuma. There is someone anasema nitamweka my mom kwa TikTok. Mom, are you so happy? So umefurahi sana?
Niko sawa, nimefurahia sana.
Lakini next time nitakuwa tutakwambia, manake niliongea na mzee ndo akaniandikia. So guys, she's so happy. We are tired. Tuko oh. Ameniambia amechoka.